Kwanza nashukuru sana kwa msaada wako wakati mimi nimefariki. Uliweza kutoa mchele kilo 100 watu wakala na wakashiba. Safi hiyo. Ila kingine, wewe ni shemeji yangu, ila kwa watoto wa sasa wanasema ni sawa na mke wangu. Kuna kijana mmoja namtafuta hapa kijijini. Je, yupo humu ndani kwenu? Kama yupo naomba unitolee. Na kama hayupo, ukimuona mwambie Pashambe anakuita nyumbani kwake. Ukifanya hivyo utakuwa umejiokoa kwenye usalama mmoja mkubwa sana. Wewe mimi akili mbaya nimelisi kwa mama, ila mama ndo alishindwa kuzitumia, naamua kuzitumia mimi. Na kama ukiendelea na hizo kero au kama hujanisaidia hilo jambo, yani lazima nikufanye Yani kuheshimu heshimu. Kwa kifupi, heshimu heshimu.
Mwanangu Mibudu. Kwema?
Sio kwema.
Na kweli sio kwema.
Zuchu, mpaka sasa ninavyoongea na wewe, yule binti ndani pale hayupo. Na isitoshe kaka yake alikuja pale nyumbani. Sijui taarifa kaipata vipi. Kwenye kumbukumbu yangu hii taarifa naijua mimi na wewe, labda na dada yangu. Zuchu, unanizunguka? Tuachane na hayo. Kinachonichanganya, yule binti itakuwa kaenda wapi?
Mgeni wangu mgeni.
Shedafa, naomba unisikilize kwa umakini sana na unielewe. Mimi nafikiri msaada wa kukusaidia wewe huko kote nilipokuwa nimekusaidia, hapa ndipo tumefikia mwisho. Kwa sababu naona kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna kiungo kimojawapo nitapoteza kwenye mwili wangu. Na hii yote ni kwa sababu ya kukusaidia wewe. Na ninaongea yote hayo kwa sababu yule bwana Pashambe hapa alikuja. Na hii ni return of Pashambe. Yule bwana anakutafuta, mimi sijui umemfanya nini. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, naona kuna kiungo kimoja hapo nitapoteza katika mwili wangu. Na hii yote kwa ajili ya kukupokea wewe. Sasa mimi naomba kila mtu afanye mambo yake ili wewe uchukue kila kilichokuwa cha kwako na uweze kuondoka.
Ndugu yangu, kiukweli kabisa kutoka moyoni, mimi sipo tayari kurudi kwa Pashambe. Yaani kama nitaweza kurudi kwa Pashambe, labda niwe nimekufa. Lakini sio nikiwa mzima kama hivi, nikiwa najitambua na miguu yangu natembea vizuri na kila kitu naweza kufanya kwa ufasaha. Nisikilize kaka, ukiachana na wewe msaada wako kufika mwisho, hata mimi mwenyewe sikuwa na mpango wa kuendelea kukaa hapa ndani kwako. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba nisaidie kunirudisha mpaka pale uliponichukua. Na uzuri ulishaniambia sehemu ulioniokota nilikuwa tayari nishafanikiwa kukifikia kijiji cha Mtambala Mvinyo. Sasa nirudishe mpaka pale. Halafu ukifika ukiniacha hapo, mimi mwenyewe nitajua naenda wapi ndugu yangu. Lakini sio kurudi kwa Pashambe. Naomba unisamehe sana.
Mimi kwa matatizo yaliyonikuta kukaa na wewe tena haiwezekani. Kwa ndugu yangu, niko tayari kukupeleka hapo mpakani.
Na kitu kingine ambacho nitakuomba ndugu yangu unisaidie kwa moyo mmoja ni mavazi. Kwa sababu ninachokiona haya mavazi haya inasemekana ni ya Pashambe. Naona kabisa yakija kunisumbua huko mbele. Sasa kama itakupendeza, naomba nisaidie mavazi. Nisaidie suruali na shati ili nijistiri niweze kuendelea na hii safari.
Nisaidie ndugu yangu.
Sawa. Hilo halina shida. Basi acha nikakupatie.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza. Mgeni wangu mgeni, mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu.
Salama akaamua kunifanyia upuuzi huu. Ama kweli kizazi cha nyoka kitabakia kwa nyoka. Sasa sitokubali upuuzi huu uendelee. Subiri, nitawaonyesha.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu. Mgeni wangu mgeni, karibu.
Kidawa, hivi unajua watu tukiendelea kuwakalia kimya wanaweza katupanda kichwani. Watatufanya wanavyotaka wenyewe, wanatugeuza geuza, wanatukaanga, wanatuchemsha wanavyotaka wenyewe. Kwenye hili mimi siwezi kukubali. Maana hawa tunavyoendelea tunakaa kimya, maana kwenye ile swala limeisha tumekaa kimya, wanatuona si wapumbavu. Kwenye hili mimi siwezi kukubali. Siwezi kuona mdogo wangu anaharibikiwa mimi nikakaa kimya.
Ni kweli dada, lakini katika hili busara inatakiwa iwe mbele kuliko hasira, kwa sababu kama tukitumia hasira huko mbele tunaweza tukakosea zaidi kuliko wao. Mimi nakuomba tu kuwa mvumilivu dada yangu. Ni kweli nauma, hata mimi pia naumia kwa sababu Zanifa ni mdogo wangu pia, lakini mtuwe na subira basi, na tumlani shetani. Dada yangu, si unanielewa?
Watunga sheria ndo wavunja sheria. Acha nitafakari kwanza, afu nitajua ninafanyaje.
Ni kweli, lakini nakuomba mimi, nakuomba kama mdogo wako katika hili kuwa na subira ili sisi tufike pale tunapotaka sisi, na nina imani tutashinda kwa sababu si kesi ndogo.
Jamani,
Asante, tumesha poa.
anaendeleaje lakini mgonjwa?
Kama unavyomuona, hajambo kiasi.
Mgeni wangu mgeni.
Halo dada.
Kaka, Zanifa amerudi.
Unasema alikuwa wapi?
Alikuwa kwa kina Jasmine Makope, lakini amerudi, hali yake sio nzuri. Nakuomba kakaangu uje tuongee ili tujue tunafanyaje hili.
Basi sawa dada. Sasa mimi nipo kwenye kikao hapa kidogo cha serikali. Nikimaliza nakuja.
Sawa.
Mgeni wangu mgeni.
We bwana. Eh? Shuka bwana, hamna kitu bwana. Shuka bwana, shuka haraka haraka.
Mahali pa siri na giza.
Vipi, amesemaje?
Mimi naona mdundo tu aishatukataa. Maana nampigia simu anasema yupo kwenye kikao cha serikali. Kaka yako na serikali tangu lini?
Makubwa.
Sasa sikia mdogo wangu. Acha mimi niende kwa mtendaji. Maana niliongea na mwenyekiti akanambia hayupo hapa kijijini. Ngoja mimi nikaongea na mtendaji nijue ninakuaje.
Sawa dada, nimekuelewa.
Ila sasa na wewe ninavyomwangalia huyu unaona njaa na yenyewe inamsumbua. Nenda dukani kamchukulie unga uje umsongee ugali.
Sawa dada, hakuna shida, nitaenda.
Faria, naomba ukae na mwenzio hapo muangalie.
Sawa dada, nimekuelewa.
Faria shoga yangu,
Abe.
hiyo mipango yote inayopangwa hapo ni kwa ajili ya kumkamata Mibudu, na unaelewa hali yangu ya sasa ilivyo, siwezi kukutana na Mibudu. Kwenda kuomba shoga yangu, fanya juu chini, ukakutana na Mibudu, mwambie asiwepo katika hiki kijiji. Naamini kabisa dada yangu jinsi alivyokasirika, Mibudu ataishia jela. Nenda shoga yangu, ila naomba urudi hapo kuniletea majibu.
Sawa. Mibudu, hii safari unayoiona nilikuwa nakuja nyumbani kwenu
Kuna nini?
na ujumbe wako kutoka kwa Zanifa. Inaonekana dada yake Zanifa anakutafuta kwa ajili ya kukukamata. Hivyo Zanifa kanituma nije kukwambia kwa usalama wa maisha yako unatakiwa utoroke hapa kijijini.
Samahani Kido,
Bila samani.
nina mazungumzo na wewe kama utojali.
Mimi?
Usijali Kido, nitazungumza naye. Najua wewe upo sawa.
Ah, sawa.
Samahani dada yangu,
Niambie.
Najua mpaka mume wangu Kido amekuachia ongee na mimi. Na imani basi wewe ni msaada mkubwa sana kwangu. Kiukweli mimi ni mwanamke mjinga sana. Kwa mambo nilomfanyia Kido, sistahili kabisa kuwa katika hii jamii. Leo ndo najua thamani ya mume wangu. Leo ndo najua umuhimu wa mume wangu. Dada, naomba unisaidie. Niko chini ya miguu yako dada yangu. Naomba uniombee msamaha kwa mume wangu. Please nakuomba.
Binti, hongera kwa kujitambua kuwa wewe ni mwanamke mjinga na hauna akili. Alafu unataka kuniaminisha kwamba shetani anaweza kubadilika na kuwa malaika, eh? Kido ulimchezea mdaku. Hakustahili yote yale. Ni mwanaume ambaye alitakiwa kubembelezwa, kumkea. Umefanya kosa ambalo nililifanya mimi, lakini wewe kutokuwa na akili kwako umelifanya mara mbili yake. Kwa nini uliamua kufanya yote yale kwa yule kaka ambaye hana hatia? Eh? Ni mwanaume ambaye alistahili upendo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kido nampenda sana. Ni mwanaume wa maisha yangu. Kwa sababu hata nilipomkosea, nilivyoenda huko niligundua kosa langu. Ndio maana nilirudi kwake. Nampenda sana Kido. Na wewe ulivyokuwa huna akili, unakuja hapo kutaka kuapologize eti oh, dada unisaidie. Ulishawahi kuona wapi binti mafahali wawili wakaishi kwenye zizi moja? Sasa kwa taarifa yako, ushachelewa jamvini, kalamu ishaliwa.
Unanitesa, unaniumiza kwa mapenzi yako kila siku. Tambua kuwa sina moyo wa chuma.
Ala, kumbe ni wewe. Sawa, nimesha kujua. Sasa nitakula na wewe sahani moja. Nitakuonyesha mimi ni nani. Kifo chako kipo mikononi mwangu.
Mnanikimbia? Hili halishi mpaka lishe, na popote pale mlipo na mimi nipo hapo hapo.
Mgeni wangu mgeni.
Vipi? Mbona tumesimama hapa?
Shedafa, hapa ndipo mahali nilipokuokota. Kwa maana hiyo, hapa ndipo tulipokutana mwanzo na hapa ndio mwisho wa mimi na wewe kukutana tena. Kwa hiyo, ili kuokoa maisha yangu, ni heri wewe ukaendelea mbele, kwa sababu ukifika pale mbele kuna barabara kubwa, alafu mbele ndipo kuna hicho kijiji cha Mtambala Mvinyo, na mimi nirudi nyumbani.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi niseme nashukuru sana. Na Mungu atakulipa. Mimi binafsi sina cha kukulipa kwa haya yote ambayo wewe umenifanyia. Kila ulilolifanya kwangu imebaki kuwa kama alama moyoni mwangu. Niseme Mungu atakubariki sana. Na mimi nikuahidi tu huko ninakoenda nitakukumbuka sana ndugu yangu. Kwa sababu kwa karne hii ni binadamu wachache sana ambao wanaweza kuwa na moyo kama wa kwako. Mimi niseme nashukuru sana kaka. Na ushauri wangu tu, unaporudi huku nyumbani, jitahidi utafute hata mtaalamu mzuri.
Kwa sababu kwa haya mazongezonge ambayo tumekutana nayo, na uhakika kabisa yule bwana Pashambe atakuwa ana kibaya ambacho anakipanga juu yako kaka, kwa sababu tu ya kunisaidia. Kwa hiyo tafuta mganga mzuri ili ikiwezekana akupe kinga.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikutakie safari njema. Kwani kuna haja ya mimi nikusaidie kufika mpaka pale?
Kiukweli kama utaweza kunifikisha mpaka pale pia nafikiri itampendeza Mungu, kwa sababu utakuwa umenisaidia mara mbili zaidi. Kwa hiyo twende tu ili utakapofika pale unionyeshe kwamba bwana Mtambala mvinyo hii kibuta mwisho wake ni hapa. Kuanzia hapo mimi nitajua mwenyewe uko mbele nafanyaje kaka.
Basi sawa, twende.